Mwenyezi Mungu Muumba, Mola ambaye ametujalia safari ya salama, sote tukakutana hapa leo na tukafaulu kupata cheti ili tuanze msafara ya kukomboa Tana River. Ningependa kuchukua fursa hii kushukuru yule mama ambaye amewacha shughuli yake akasema leo ninakwenda kumpokea Faiya. Mama wewe nakushukuru na Mungu akulipe na pepo. Napenda kuchukua fursa nishukuru baba amesimamisha shughuli zake akasema leo ni siku ya burka na amekuja kukutana na Faiya. Wewe baba nakushukuru. Vijana wetu kwa vifijo na nderemo walitembea mguu na kutukaribisha. Vijana nyinyi tunawashukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Ali Wario. Mimi kwa sasa ni mbunge wa Bura. Mimi ndio mwanasiasa mkongwe zaidi katika kaunti ya Tana River. Leo nimechukua cheti cha uwania kiti ya ugavana. Nawania kiti ya ugavana kwa sababu moja, peace and cohesion. Tulete amani na uwiano baina ya watu wa Tana River, waaminiane, wamiliki ardhi yao pamoja, wajenge Tana River wakiwa pamoja wote, bila kujali rangi yao, bila kujali dini wala kabila yao. Ajenda yangu ya pili ni kuboresha biashara na uchumi ya kaunti ya Tana River. Mambo yanavyokwenda leo, wafanyabiashara wengi wamedhulumiwa. Hata kuleta mzigo wako ndani ya mji imekuwa ni shida. Kaunti wakikushika wanakupiga faini ya shilingi 3,000. Mimi nikiingia kwa hii serikali nita review policy na laws kuhakikisha wafanyabiashara wameshikwa mkono na wamesaidiwa na kaunti ya Tana River ili wafanyabiashara wetu waweze kufaidi. Tunataka tuanzishe 24 hour economy. Mji kama Hola, mji kama Garseni, mji kama Bura, mji kama Madogo, hizi ni miji inafaa kukuwa na uchumi ya masaa 24 bila duka kufungwa. Ndugu zanguni, lengo na maudhui ya Rais Kibaki ku zero rate bodaboda ni ili vijana wengi wapate ajira. Tana River bodaboda imekuwa ni kama hatia. Usiku wanashikwa na polisi, mchana wanashikwa na kaunti. Serikali yangu ikikuja, serikali yangu ita zero rate tax juu ya bodaboda na tunawawekea ili waweze kujiajiri na wale waliobaki wengi wapate kazi na bodaboda. Dhulma wanayofanyiwa watu wa boda, dawa yake ni Ali Wario. Dawa ya boda ni nani? Masuala ya elimu, kaunti kama Kwale imeweza kulipia watoto wote basari, watoto wote wanalipiwa scholarship, walipiwa fees, mtoto anachukua cheti na kurudi nyumbani. Tana River tumeshindwa kufikia hii ndoto. Lazima tuhakikishe mzigo ya elimu imechukuliwa kwa mzazi na kaunti yetu badala yake igharimie gharama ya elimu ya watoto ambayo wako secondary, wako college na university. Masuala ya matibabu, kaunti ndogo kama Lamu imeweza toa insurance kwa watu yake. Mtu anaenda anapata huduma kwa sababu ana kadi ya NHIF na kila mwananchi ya Lamu anapata hiyo huduma for free. Tana River imeshindwa. Hospitali yetu haina dawa. Ambulance inakwenda Malindi na Garissa. Garissa na Malindi ni kaunti kama kaunti yetu. Wakati ni sasa tutajenga hospitali yetu, tutaweka madaktari ya kutosha, tutaweka madawa ya kutosha, tutatoa insurance kwa watu wetu, Huduma ya matibabu iende kwa urahisi kwa watu wetu. Masuala ya kilimo na mifugo, wakati ni sasa, ni lazima tutoe pembejeo kwa wakulima. Wakati ni sasa, ni lazima tubadilishe bei ya mifugo yetu. Wakati ni sasa, mifugo iwe na maziwa mingi kuliko vile hali ilivyo saa hizi. Hii itapunguza umaskini na itaboresha hali ya uchumi ya watu wetu. Mimi nimeambiwa kuna Dado Fuliza na kuna Dado Pikipiki. Dado ya kwanza anaitwa Dado Fuliza. Anaitwa nani? Dado Fuliza. Dado ya pili anaitwa Dado Pikipiki. Wakati ya Dado Fuliza na Dado Pikipiki, wakati yao imeisha. Take my word. Jana ulisimama hapa, wewe ni mwanajeshi, wewe unajua bunduki, wewe unajua bomu, wewe unajua hii kunde na mbazi. Mimi nakuambia hatutaki bomu na bunduki hapa. Shida yetu ni umaskini. Ni vipi tutaboresha hii shamba? Ni vipi tutatoa soko kwa maembe yetu? Ni vipi tutaboresha mifugo yetu? Hatutaki bunduki, hatutaki bomu, hatutaki mwanajeshi. Wakati ya Dado Pikipiki imeisha. Maneno ya Dado Fuliza, Dado Fuliza maneno yake tumemaliza. Hiyo hata sitaki kupoteza wakati yangu juu yake. Mimi, assalamu alaikum. Ufisadi ni maradhi kubwa sana hapa Tana River. Lazima tutafute namna ya kukomboa hii serikali na lazima tuboreshe hali ya maisha ya watu wetu. Wakati pikipiki moja inauzwa shilingi 900,000, hata kama watu wa Tana River hawajui bei ya pikipiki, bei ya ndege, bei ya pikipiki tunajua bei ya pikipiki, na hakuna pikipiki kwa dunia inauzwa shilingi 900,000. Hakuna, hakuna, hiyo hakuna. Kwa hivyo tunavyotaka sisi, hiyo pikipiki moja unauza 900,000, sisi tutaleta pikipiki 9 kwa vijana wetu kwa hiyo 900,000. Harambee Jubilee! Tumepigana tukiungoa mkoloni, limebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru ni ipi? Mtana River shamba huna uhuru, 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 uhuru ya kumiliki ardhi ya Tana River, uhuru ya kuelimisha watoto wetu, uhuru ya matibabu ya watu wetu, uhuru ya kupunguza umaskini. Uhuru sijauona na tunda silibaini. Ijapo tumepigana tukaongoa mkoloni, nimebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru, tunda la huru ni ipi? Mtana River shamba huna? Sawa sawa. Line up yangu mimi ni gavana wa Azimio. Rais wangu anaitwa Raila Amolo Odinga. Mkono ya Raila Amolo Odinga iko wapi? Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Asante sana. Gavana wa Tana River County si mwingine bali ni Ali Wario. Mkono wa Faya iko wapi? Mkono wa Faya iko wapi? Mkono wa Burka iko wapi? Hapo sasa. Naibu wangu ni mama, na hii ni historia kutoka Mungu aumbe Mtume Adam, Tana River hawajakuwa na naibu gavana wa mama. Mama na baba watajenga nyumba pamoja. Mimi nikizungumza na mzee, mama anazungumza na akina mama, na hakuna mtu anabaki na shida. Nionyeshe mkono ya Rukia Mohamed Abdi. Asante sana. Seneta wangu anaitwa Gorfo Kayo Sonko. Gorfo, Gorfo.
Zakayo Sonko. Wajua hapa hii dunia iko na shida, iko watu wameshikana, ati gavana anaenda peke yake kuomba kura, seneta anarauka peke yake kwenda kuomba kura. Sisi tuko pamoja. Mimi nasema rais wangu ni Raila, gavana ni Ali Wario, deputy ni Rukia, seneta ni Gorfo. Sasa nataka kutangaza women rep. Women rep, makofi. Anaitwa Dr. Medina Halako. Kura kizame. Wajua ukisikia dokta maneno hiyo hapana rahisi. Tuko pamoja.